Tuzungumze kuhusu sheria hii ambayo imepitishwa mwaka 2018 Novemba. Sheria inasemaje na kwa kiasi gani inamlenga yule Mtanzania au mwananchi?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Sheria hii ya huduma ndogo za fedha ilipitishwa na Bunge kama ulivyosema Novemba mwaka 2018 na ikiwa na malengo makubwa ya kumlinda mlaji na wakati huo pia kumlinda mtoa huduma. Utakumbuka kwamba sekta hii ambayo inatoa huduma kwa asilimia kubwa sana ya Watanzania kwa muda mrefu ilienda kiholela bila usimamizi na hivyo kupelekea hasara kubwa kwa watu. Watu wamedhulumiwa mali zao, wametozwa riba kubwa ambazo hawakuweza kulipa mwisho wa siku, na imekuwa hasara kubwa, na hata wale wanaotoa mikopo mwisho wa siku nao wamepata hasara kubwa, kwa sababu wanawakopesha watu ambao mwisho wa siku hawarudishi na hakuna sehemu yote ambapo wanaweza kwenda kupeleka hoja zao zikafanyiwa kazi. Kwa hiyo serikali iliona ipitishe sheria hii kwa lengo la kulinda pande zote mbili na kukuza hii sekta, kwa sababu sekta hii ni kubwa, inahitaji kukuzwa, iweze kuweka pia malengo ya namna ya kuiboresha na kupata takwimu sahihi kutoka kwenye sekta hii.
Na mchakato huu wa usajili unatarajiwa kukamilika Oktoba 31 mwaka huu, zikiwa zimesalia takriban siku 28 au 27 hivi. Umefikia wapi na labda mwitikio ukoje kwa wanaotakiwa kusajili?
Mwitikio ni mkubwa kutoka kwa wadau. Wadau wanaotaka kusajili, mwitikio ni mkubwa sana na wangependa kusajili. Tunayo maombi mengi, tunayo yamepokelewa kutoka Benki Kuu, maombi mengi yamepokelewa kutoka Tume ya Maendeleo ya Ushirika, na maombi mengi pia yanaendelea kupokelewa katika ofisi za Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Kwa hiyo mwitikio ni mkubwa. Tumekuwa na changamoto ambayo tunapenda pia kuitamka, ambayo imepelekea kwamba zoezi hili kwa sehemu fulani fulani limekumbana na changamoto ambazo zote zinafanyiwa kazi na taasisi husika ili kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda sawa sawa. Kuhusiana na siku chache zilizobaki, ni kweli siku ni chache na maombi ni mengi kupita siku zilizobaki, na ziko hoja za msingi ambazo zimetolewa ambazo zinataka kupelekea ombi kwa wahusika wenye mamlaka ili waweze kuongeza siku, lakini zoezi hili linafanyiwa kazi na mamlaka husika zitatoa tamko jinsi itakavyoonekana inafaa kwa wakati mwafaka.
Sawa, tunaona mchakato unaendelea vizuri. Labda usajili huu una faida gani? Ukiangalia sasa tupo katika uchumi wa kati, mchakato huu wa usajili una faida gani?
Ya, kama malengo ya sheria yanavyosema, kurasimisha mambo, kusajili kuna faida nyingi. Kwanza, kufahamika kama sekta. Serikali inapotaka kufanya mipango yake ya kuinua sekta fulani inahitaji kupata kumbukumbu sahihi, inahitaji kuwafahamu watu, kufahamu changamoto zao, kujua nini kinachoweza kufanya. Ikiwa kuna haja ya kutoa elimu fulani, ijue walengwa ni kina nani. Ikiwa kuna haja ya kutoa uwezeshaji fulani, iwafahamu walengwa ni kina nani. Kwa hiyo faida ni nyingi sana za kuingia katika urasimishaji na kutaka kusajiliwa.
Baadhi ya watoa huduma hizi wanahofia labda kujisajili kutokana na kuogopa labda wakijisajili watakuwa mapato yao moja kwa moja yanakatwa na kuhofia masuala mazima ya kodi. Kwa vipi unawaondoa hofu hawa watoa huduma ndogo za fedha?
Kwanza mimi niwatoe hofu watoa huduma ndogo wote wa fedha, kwa sababu kwanza kulipa kodi taratibu tutafika mahali tutaona kulipa kodi ni fahari. Lakini tukiangalia faida za kuingia katika utaratibu huu, zina faida ni nyingi sana kuliko hasara au hofu inayoonekana, ambao hofu nayo ni hofu ambayo ni haijathibitika mpaka sasa hivi. Kwa hiyo mimi niotoe hofu na niwasisitize wadau wote wachukue fursa hii kutumia nafasi siku chache zilizobaki au zozote kutokana na mamlaka zitakazoamua, waingie katika mchakato wa usajili, mchakato wa uombaji wa leseni, na mwisho wa siku wataona faida ni nyingi kuliko ile hofu walionayo.
Na nikushukuru sana kwa kuwa nasi katika TBC Ardhio na TBC Sokoni. Bila shaka wakati mwingine tena tutakutana hapa.